Ametoka Mahenge, alikutana na changamoto na hali yake ikawa mbaya sana, lakini kilichokuwa kinamuumiza ni kuambiwa yeye positive, kwa mujibu wa kauli yake na mazungumzo yake baina mimi na yeye yamekwenda katika mitandao ya kijamii. Nimemuomba akaniambia peleka Msigwa. Alikuwa hawezi kupata hata choo mara mbili, akipata leo mpaka kesho muda kama wa leo. Lakini mbaya zaidi, inamuumiza wakati anafikiria kwenda chooni, anafikiri atakaaje, anafikiri akimaliza atainukaje. Lakini alikuwa hapati ushirikiano au hapati ufumbuzi au utatuzi kwa yule aliyekuwa anamuhudumia. Anajiuliza na kakutana na wengi kwenye mitandao. Bahati yake ikamwangukia T.R.Msigwa, akaja tukaanza naye. Amefunguka yote baada ya kuona kipimo cha kwanza, cha pili, cha tatu ndo amefunguka zaidi. Nilichonukuu kutoka kwake, alichonambia ndicho ninachoamini. Nimekuwa nikikiamini hichi muda mrefu sana, kuwa taaluma zetu bado hazijawa ni msaada mkubwa kwenye safari ya maisha yetu. Ndio ninachokiamini, na nina sababu ya kuamini hivyo nyingi tu. Sababu ya kwanza, kwa nini unatumia dawa haikuletei tija, inakuletea maradhi, na wanayekupa dawa haondoi maradhi haya, na wewe kila siku unaendelea kutumia? Sisi katika imani yetu tunaambiwa neno moja, hugongwi na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Maana yake nini? Waulize wenye kufahamu ukiwa ufahamu wako sio madhubuti. Waulize wenye kuelewa ukiwa uelewa wako si madhubuti. Waulize waliotambuka, waliofanikiwa ikiwa ufahamu wako we bado hujafanikiwa. Maana yake nini? Aliyekuumba anataka uwe makini kwenye safari ya maisha yako. Ndiyo maana akaambiwa soma, yaani uwe na uwezo wa utambuzi wa kile unachokifanya ili ujue unapokwenda. Kama rafiki yangu mmoja akawa analalamika namna gani tulivyokuwa tuna matatizo kiasi kwamba mwenzetu anatushangaa na akakumbuka kile kiasi alichokuwa anatupa. Mimi nikamjibu, unamuonea tu, mbona wa namna hiyo mnao wengi? Vipi wewe ukamuone mtu ambaye anakuongoza katika imani yako, kumuona umlipe? Ni kuto kujitambua kwako, ni kuto kutambua unachofanya, ndio changamoto uliokuwa nayo. Sasa akiwa na bahati mbaya anaweza akakutana na lawama au na shutuma, lakini ukichunguza kwa kina hana sababu hata moja ambayo inampelekea aonekane ana changamoto hiyo, kwa sababu wewe unakwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa taratibu zako. Vipi kumuona binadamu mwenzako ulipie ili akutatulie matatizo yako wakati Mungu wako yupo? Ni mifano. Mimi napenda sana kutoa mifano kutokana na kile ninachokiona. Kama mfano mwingine niliuona siku chache kutoka leo, ikanipa picha mbili. Kwanza, waliotakiwa kufika hawakubahatika kufika, hakubahatika kufika. Waliofika wakasema kwa sababu hakufika nasi hatufiki au hatuhudhurii, kwa lugha nyingine. Maana yake nini? Ni sawasawa na yule aliyesema nimeona watu wanakwenda kwa babu, acha na mimi niende. Maana yake bila fulani mimi siwezi kufanya kitu fulani. Inatoa taswira au inatoa picha. Mimi namshukuru sana alioanzisha au aliobuni lile lililokuwa linatakiwa kufanyika. Limenipa picha au limenipa mwanga.